Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na hii ni Jumatano safi kabisa, Jumatano salama. Kama unavyoona tumepiga uzi wetu wa Morocco. Jana tumewabamiza vijana fulani hivi waokota makopo wa Ulaya huko, wanaitwa Spain, tumeingia zetu robo finali na tunaenda kukutana na Ureno au Portugal ikiwa na Cristiano Ronaldo. Jana wameshinda goli 6, sio mbaya. Wakikutana na sisi bwana Morocco watatulia. Hata huyo Mhispania mwenyewe aliwahi kushinda goli 7, lakini jana akatulia. Huu kashinda 6, naombieni atatulia. So leo tuko kwenye Recap na Mando na muonekano tofauti kabisa. Kama unavyoona tumevaa uzi wetu wa Morocco, tumetulia sisi wana Morocco wa Afrika yo, na tunataka tuanze Recap na Mando leo kupitia story ambazo zinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, na of course leo tunaanzia kwa dada yetu, dada wa taifa Mange Kimambi. Bana, wote tunafahamu mfalme wa muziki Bongo Flava Alikiba ana show yake Marekani, tour yake ya The Only One King ya albamu yake, na wakati anafanya show yake alikutana na Mange Kimambi. Kama unavyojua Mange dada yetu wa taifa, na Mange baada ya kukutana na Alikiba wamepiga picha wakarekodi na clip baadhi wakiwa wanacheza, ha? Alikiba anamshika mkono nini, anamzungusha kama unapiga masebene fulani hivi, you know? Alafu Mange kaandika Da Drake, hii inaitwa Only One King. Jana nilijua Mganda mfalme, yani kama Luba. Yeye kaandika yani kama Luba. Nyie nyie nyie, hakuna raha duniani kama kukaa karibu na Kiba, ila jambo langu bado hajanisaidia. Hatujajua ana jambo gani na Alikiba, ila akasema jambo langu hajanisaidia. Wengine wakakuja na comment nyingi sana, Kiba handsome bana, ana umbo la kiume ukweli, da mkuu, unajua vitu vizuri nini, wanamwambia Mange pale. Yes, message zikawa nyingi sana, na nahisi ukipita kwenye peji ya Mange utaenda kuzisoma hizo message za watu wanamnanga Mange kuhusiana na kupiga. Of course Mange alishia kumchana Alikiba, lakini kama unavyojua maisha ni kusameheana, maisha mengine yanaendelea. Na Alikiba alishia kufanyiwa interview akasema nimemsamehe Mange Kimambi, maisha yanaendelea. Nao kweli wamekutana, wamesalimiana, life goes on kama watu wanavyosema wazungu. Kwa maisha yaendelee, umekutana, piga picha, umeenjoy kama unavyoangalia kwenye baadhi ya video hapo wanacheza na nini, Alikiba anakula kama kakeki fulani. So maisha nahisi walikuwa na moment nzuri sana baada ya kukutana Marekani, the way wanavyo vibe, wanavyo celebrate. Alikiba anakata mauno pembeni, Mange naye yumo. So ilikuwa ni happy sana kwa Mange, shout out sana kwa sababu ndio unavyotakiwa kupeana support kwa macelebrity wetu wakienda nchi za nje. Of course, katika story nyingine ambayo ili take headline jana ni ile ya Ben Pol ya baada ya kualikwa na Juma Jux kwenye tukio lake la uzinduzi wa albamu yake ya leo King of Heart. Ben Pol amelalamika kuhusu kitendo cha msanii mwenzio wa Bongo Flava Jux kuchapisha mabango mtandaoni kuwa atakuwepo kwenye uzinduzi wa album mpya ya Jux King of Hearts utakaofanyika ambao ni leo, siku ya leo. Na Ben Pol anasema kwamba hawakukubaliana, kwamba hawakupigiwa simu wala hakutafutwa. Ben Pol aliandika kwamba una namba yangu umeshindwa kunipigia au kunitumia ujumbe au watu wako kuwasiliana na watu wangu. Tunakuja kuona kwenye mitandao kwamba nitakuwepo kwenye show yako. Wewe ulikasirika kwa Harmonize kukuweka kwenye matangazo ya event yako bila kukutaarifu au kukualika, ukafanya hadi interview, lakini wewe unafanya kitu kile kile. Napenda support, lakini hii style gani kaka? Ameandika Ben Pol kupitia mtandao wake wa Instagram. Sijajua labda wasanii wanachukuliana poa au ni kweli Ben Pol alialikwa au ni vipi watu wake hawakumwambia, lakini huo ndio ujumbe wa Ben Pol. Mimi nahisi hivi vitu ni vya kawaida sana mtu kusema nimemwalika mtu fulani, ingawa kweli natakiwa mtaarifu, lakini sasa kama alirezi Jux alionyesha ni upendo, lakini Ben Pol amekuja kuonyesha kwamba wana tofauti. Sasa kama kulikuwa na tofauti, ingekufaa tu amtafute kawaida, au ndo kiki kama wanavyosema wanajaribu kupush ili tukio liende, eh? So hiyo ndio ilikuwa ujumbe wa Ben Pol. Na issue nyingine bana ni issue ya Rayvanny. Rayvanny juzi aliandika mziki baada ya show ya Fiesta. Kitu cha ajabu sana. Yaani nimeamka nakuta wimbo wangu wa Chuchumaa una trend sehemu tofauti tofauti duniani. Imagine wimbo una miaka 3.
Lazima nifanye version mpya ya huu wimbo. Je, niambie na nani? Lakini hakukaa, baadaye akaingia studio akasema it's global already. Tag your favorite artist, we gonna kill it together. But I'm thinking about Nora Fatehi. Nora Fatehi ni yule dada ambaye anatoka Morocco, ana asili ya Canada pia, lakini ana asili ya India pia kama huyo dada mwenyewe anavyojitanabaisha. Na of course alishawahi kufanya ngoma na Rayvanny inaitwa Pepeta. So Rayvanny akasema anamfikiria tena Nora kufanya naye kazi tena remix ya Chuchumaa. Nora ni msanii mkubwa sana na juzi tumeona amefanya show yake kwenye FIFA World Cup Qatar kule, amepiga bonge la show sana. Katika issue nyingine ambayo nataka tuzungumzie leo kwenye Recap na Mando bwana, ni jana Diamond alimuishi mtoto wake wa kiume yule Nillan ambaye amezaa na Zari the Boss Lady, akamuishi, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Diamond akaandika, my handsome was born today, a prince, Prince Nillan, papa love you ni kuwa nikupasie kijiti. Yaani kuwa mkubwa nikupasie kijiti, labda kijiti cha mziki and stuff like that. Sasa ikaenda Mama Dangote naye akamuishi huyo mtoto happy birthday, akaandika kijiti kama kijiti. Mama Dangote tokaandika hivyo, kijiti kama kijiti. Akaandika anachotaka kupewa birthday boy Princess Nillan. Akaandika lakini mimi kijiti changu nataka apewe Latifa, Princess Tiffah, pacha wangu mie. You understand? Hapo kuna controversial sentence. Yaani kuna sentensi tata. Diamond amesema anamwachia Nillan kijiti cha mziki, sababu Diamond si msanii bwana. Kwa hiyo inawezekana anamwachia mtoto wake kijiti cha mziki, akuwe aachiwe kijiti cha mziki. Lakini mama Dangote, mama yake na Diamond, akaandika kijiti kama kijiti, anachotaka kupewa birthday boy, lakini mimi kijiti changu nataka apewe Latifa, Tiffah pacha wangu mie. Kuna mawili, Mama Dangote anataka kijiti apewe Latifa, au Mama Dangote anataka yeye kijiti chake kama Mama Dangote apewe Latifa. Naelewa hapo? Sasa nahisi watu hawajaelewa hii sentence. Lakini Mama Dangote amemaanisha kijiti chake yeye kama Mama Dangote, yeye anataka kijiti chake apewe Latifa pacha wake, lakini kijiti cha mziki au cha Diamond apewe Nillan. Hiyo ndio ilikuwa tafasiri, lakini watu wakahisi Mama Dangote anamkataza, yani anamkanya Diamond asimpe kijiti nani? Nillan. No, Mama Dangote hajamaanisha hivyo. Mama Dangote amemaanisha sawa, wewe mpe Nillan kijiti chako, lakini mimi kijiti changu nataka apewe Latifa. Na ndio maana Mama Dangote akaandika kijiti kama kijiti, anachotaka kupewa birthday boy, lakini mimi kijiti changu nataka apewe Latifa, pacha wangu mimi. Watu nimeona wamekuja kwenye uwanja wa message wakawa wanaandika message za kumwataka Mama Dangote. Asante bibi, tuliosoma kubwa tumeshaelewa, ana kuthibitisha lile jambo la Mpoki kuwa ni 100%. Wengine endelea kubagua wajukuu sio na nini, unaelewa vile. Sasa hizi hataki nahisi watu hawakumuelewa Mama Dangote. Mama Dangote hajamaanisha kwamba yani amembagua Nillan kwamba asipewe kijiti na baba yake, bali amesema hicho apewe Nillan, lakini kijiti cha kwake Mama Dangote apewe Tiffah, mtoto wa Diamond wa kwanza ule wa kike. Sio kwamba akasema Diamond asimpe Nillan ampe Latifa, no. Yani Diamond ampe Nillan kijiti chake, lakini kijiti cha Mama Dangote atapewa nani? Tiffah. Hiyo ndio ilikuwa tafasiri. Lakini watu nahisi hawakuelewa vizuri, walihisi labda Mama Dangote anamwambia Diamond hapana, hicho kijiti usimpe Nillan, naomba mpe Latifa. No. Yaani kuna vitu vingine vya kiume utampaje mtoto wa kike? Huwezi. Mtoto wa kike anapewa vitu vya kike, mtoto wa kiume anapewa vitu vya kiume. Kwa ndio maana Mama Dangote amesema yeye kijiti chake kama Mama Dangote si mwanamke, Kwa atapewa mtoto wa kike ambaye ni Tiffah, lakini kijiti cha kiume atapewa mtoto wa kiume ambaye nani? Ni Nillan. Hiyo ndio ilikuwa tafasiri ya Mama Dangote. Ila watu wameenda viral sana, Mama Dangote wanabagua wajukuu, Mama Dangote wanafanya nini? Acha kubagua wajukuu. Acha kwa hiyo Nillan sio mtoto. No. Hajamaanisha kwamba Nillan asipewe, bali kasema yeye cha kwake kama Mama Dangote apewe Princess nani? Latifa au Tiffah. Ila kile cha Diamond ampe Nillan sawa. Kwa hiyo watu wamekuja kwenye uwanja pale wameanza kuwafanya attacking na vitu kama hivyo. Watu nahisi walitakiwa kueleweshwa Mama Dangote alikuwa anamaanisha nini. Ndio maana wanasema lakini kijiti changu mimi apewe Princess Tiffah. Yo, bana, tukiendelea hapo kwenye stories za Diamond, of course jana aliposti video ya show yake ambayo alifanya Mbeya siku ile ya speaker wa bunge anafanya tamasha lake, su event yake kusaka talent, vipaji. Diamond alifanya show na Diamond jana ameipost ile show akaandika Yataniua, yes we dropping Yataniua remix this Friday, akaandika this Friday, alafu akasema guess who featured. Unahisi nani kashirikishwa hiyo remix ya Yataniua ambao ni ipo kwenye EP ya Mbosso na ni ngoma ya Mbosso ambao kamshirikisha Diamond. Of course inafanya vizuri sana. Kwa Diamond ametuonyesha kwamba remix inadondoshwa Ijumaa hii na unahisi ni nani kashirikishwa? So hiyo ilikuwa ni comment ya Diamond kuhusiana na hiyo nyimbo ya Ataniua ambao kamshirikisha Mbosso. Of course leo ni tukio la Juma Jux la uzinduzi wa albamu yake ya King of Hearts na wasanii wengi wamealikwa. Na leo posti za Juma Jux inawezekana tukamkuta Harmonize, Diamond, Ommy Dimpoz, Sallam SK kwenye tukio moja. Diamond, Harmonize, Ommy Dimpoz, Sallam SK kwenye tukio hili moja. Sijaona posti ya Alikiba na Nice kwa sababu Alikiba yupo kwenye tour yake nchini Marekani, kwa hiyo hajaalikwa. Lakini Diamond kamwalika Harmonize, kamwalika Amini Jux, kamwalika Diamond, kamwalika Harmonize, kamwalika Sallam SK, kamwalika Ommy Dimpoz na tukama na wale wasanii pia wamepost. Kwa hiyo inawezekana leo tukawakuta au tukakutana na Diamond na Harmonize kwenye tukio moja. Leo baadaye kwenye tukio moja. Of course kwenye siku ya ziki ile ya majadiliano ya mziki, namna wasanii kufaidika, ambayo ilifanyika pale Golden Tulip, Diamond alikuwepo lakini Harmonize alikuwepo, ila walitofautiana muda. Kwa Diamond alikuja akamaliza akaondoka, afu baadaye akaja Harmonize naye akafanya kazi yake akaondoka. Inawezekana leo kwa Jux tukawakuta wote sehemu moja. Au unasemaje mzee wangu? Of course hiyo leo ni recap na tumepiga piga story kidogo, sio sana. Kidogo tu, sio sana leo. Na recap sio lazima tuikamie sana. Sometimes tuna relax kidogo, tunapoa, tunawepa update kadhaa tu, alafu sometimes ile nzito ngumu yenyewe hiyo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni ya kupiga story tu za mtandaoni na zile za interview tunaifanya Ijumaa. Mimi naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. Ndio maana hii ni recap na Mando. Nyuma ya kamera yuko Jack Belege, mwanetu ambaye anasababisha vyote hivi. Endelea kuwa nasi, stay tuned kwa ajili ya kujua Ijumaa tuna recap gani, lakini pia toa comment yako, au sio bana? Ciao.